Tumeweka sheria lakini bado kuna mianya, lakini mianya hii ni ya kuongeza ongeza tu kuimarisha ile sheria. La kwanza, katibu mkuu kabadilishe kanuni ile, weka kipengele kinachotaka mnunuzi wa Tanzanite mahali pa kununua Tanzanite ni Mererani na sio mahali pengine. Hatuwezi kujenga ukuta hapa wa kuzuia alafu utoe hapa tena ukauzie mahali pengine, haiwezekani. Tanzanite ni ya Tanzania. Tanzanite yote inunuliwe wapi? Mwisho tarehe ngapi? Wanaonunua wafanye utaratibu wa kuja hapa. Hatuna shida ya vyumba. Hili jengo hili lina vyumba huku ndani, tutawapa vyumba mkae mnunue Tanzanite. Viko huko ndani. Katibu mkuu, wape vyumba wanunuzi wakae hapa. Ataingia kwenye jumba hili na madini yake, atafanyiwa tathmini, atalipa lipa kodi na kuuza huko huko ndani, benki zipate nafasi humu ndani. Akitoka hapa hela ishakaa benki, anatoka mwenyewe tu. Lakini hiyo kama vile haitoshi, sheria yetu tumesema Tanzanite haiwezi kutoka nje ya nchi bila kuongeza thamani. Kuongeza thamani maana yake kuichonga chonga kupata sura inayotakiwa. Haiwezi kutoka nje ya nchi bila kuongeza thamani. Tukianza kuruhusu maeneo ya kuongezea thamani nje ya Mererani, ni rahisi kutoroshwa kabla ya kuongeza thamani. Wanunuzi, jipangeni kuhamia Mererani kununua Tanzania, kununua Tanzanite na thamani mchoronge choronge hapa hapa Tanzanite. Hamtapiga makofi, lakini ndio hiyo tumeshakubaliana. Kama mashine yako ina uzito wa tani 1 inabebeka, ilete hapa, majengo yapo. Kama mashine zako za kuchoronga ni nusu tani, pakia kwenye pickup, hamia Mererani, kaa hapa Mererani ili uchoronge hapa, ndipo utapata kibali cha kuiondoa Tanzanite hapa kwenda airport, kwenda India, kwenda mahali pengine, lakini itoke wapi? Mererani. Kama hakuna nyumba, tutakupa ardhi. Ardhi tunayo, tuna EPZA pale, eneo kubwa kabisa. Njoo sema mimi nataka kujenga hapo, tutakupa hapo. Na kwenye hili lazima tupeane muda. Natoa miezi 3. Leo mwezi wa 7, Tarehe ngapi? Fanya 15. Mpaka mwezi wa 8 15, mwezi mmoja. Mpaka mwezi wa 9 tarehe 15 mwezi wa pili. Mpaka tarehe 15 mwezi wa 10 wanaotaka ardhi waje wachukue waanze kujenga viwanda vyao hapa Mererani. Bila hilo hatuwezi kwenda. Kwenye miezi hii 3 jipange, njoo tukupe eneo, jenga kiwanda chako hapa, uanze kuchorongea hapa. Tanzanite iko Manyara na iko Simanjiro na iko Mererani. Kazi zote zitafanyika Simanjiro, Mererani. Atakuja Mjapani mpaka Mererani kuja kuchorongea hapa. Mheshimiwa Seneta, unaposema eneo hili limepata umasikini kwa sababu watu wanakuja akiwa ameshakula, ananunua, anaondoka, anaenda kulia huko huko. Tunataka aje anunue soda hapa, akitaka alale hapa, akitaka apumzike hapa, bia atakunywa hapa. Kwa utaratibu huo, kila mmoja atafanya biashara anayotaka. Ataka kujenga hoteli, itakuwa na wanunuzi. Utaka kupika chakula, wanunuzi wapo. Utaka kuleta vinywaji, wanunuzi wapo. Utaka kuuza vocha, wanunuzi wapo. Utaka kununua taksi za Mererani Kia, watu watapanda kuja hapa, tena wazungu. Mererani oye! Mama Samia oye! Tanzania oye!
Lazima tuweke lebo kwenye Tanzanite kwa inatoka Tanzania, na unapokwenda Tanzania inaenda mkoa wa Manyara, na huko Manyara inaenda Simanjiro, na Simanjiro ipate Tanzanite lazima uende Mererani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lilijengwa na Suma JKT kama mkandarasi na mshauri mwelekezi alikuwa ni kitengo cha ushauri cha Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa. Jengo hili limegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 354 na 946 na lilikamilika mwaka jana mwezi wa pili na limekuwa katika uangalizi wa mwaka mmoja na uangalizi umekamilika. Kwa hiyo tayari imekwisha thibitisha kwamba jengo lilijengwa kwa ufanisi.